Katika eneo hili value ni moja, jumla ni 14 billion shilling, bilioni 14 huu mradi. Kwa hiyo hapa tunahifadhi jumla katika mkoa huu au kanda ya Sumbawanga. Uhifadhi wetu sasa baada ya kuongeza hivi vihenge tumefika tani 60,000. Ni almost 60,000. Kwa hiyo huo ndio uwezo wetu wa kuhifadhi katika ukanda huu. Na technically ni kwamba huu ni mkoa mmojawapo ambao tunautegemea sana katika swala la ununuzi wa mahindi na uzalishaji wa mahindi na uhifadhi. Na kwa sasa hivi maghala yote ni yamejaa, lakini tunafanya utaratibu wa kuweza kuhamisha mahindi haya ambayo yatakuwa ni miongoni mwa mahindi ya awali yatakayoondoka kwenda Zambia. Lakini la pili, ulivyotoa maelekezo Katavi kwa ajili ya kuongeza expansion. Nimeshamwagiza mkurugenzi ili aongee na mkoa. Kwanza tutarekebisha eneo letu la zamani ili kufanya kuongeza eneo hilo liweze kuongeza uhifadhi wake, lakini tutaomba eneo la ukubwa wa ekari 100 katika mkoa huu ili tuweze kufanya expansion, kwa sababu hapa yes, tutaangalia maeneo ya jirani ili tuweze kupata eneo la kuhifadhi kubwa katika mkoa huu. Lakini la tatu, mkoa huu ni moja kati ya ile big five ambayo tunaita katika nchi yetu, na sasa hivi tumeshaanza ununuzi. Changamoto iliyojitokeza tu kubwa ni kwamba zile mizani za kupimia za kidigitali zimeonekana spidi inakuwa ndogo kwa sababu mahindi ni mengi. Kwa hiyo tumeshaagiza wiki hii, wameshaagiza mizani zingine kwa ajili ya kuongeza kuwa na mizani nyingi katika kituo kimoja, tuweze kuongeza idadi ya kuchakata ya kupima mahindi. Process inafanana, ni standard kote, hakuna tofauti kubwa. Na malengo yetu tu ni kama yale uliotuelekeza kwamba at least tuweze kuwahudumia Wazambia na tuhifadhi mahindi angalau tani 350,000 ibaki katika hifadhi yetu ya mkoa.